Vipi mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Kuna video yake bwana hapa katika mwonekano fulani hivi mzuri kwelikweli, amependeza kama ambavyo namuona, shepu kama shepu. Watu wanasema kwamba bwana Hamisa ili shepu bwana, mbona waga linakuja na kuondoka, lakini mimi nalionaga kila siku lipo. Sasa wale ambao wanasema linakuja na kuondoka sijui waga wanaangalia kitu gani. Mrembo kweli kweli, mtoto mzuri sana, kila kitu kiko mahala pake. Hamisa ni moja kati ya warembo ambao binafsi na wakubali sana. Ni mrembo ambaye kanyoka sana, mtu fulani hivi ambaye kila kitu kiko mahala pake. Na hapa bwana, mimi nitakusogezea komenti za watu mbili tatu tuweze kuona wanasema nini, ambapo huyu akaja akasema kwamba hivi kwa nini wanawake wazuri wenye kila kitu huwaga hawaolewi? Anasema dada una kila kitu, shida nini hasa? Huyu akaja akasema kuna muda inabidi uachane na baadhi ya watu kwenye maisha yako, kwani watakucheleweshea mafanikio yako kama utaendelea kuwang'ang'ania. Yakaja akasema my love, usirudi nyuma tena. Anasema kwamba huyu akaja akasema kwamba sijui niandae tuzo alafu 10 zote nikupe Hamisa Mobetto, maana kiukweli unanikosha sana, kwa sababu kwamba kuna watu wengine kwamba kuna watu wangejuaga chuki zao kwako ndio mafanikio yako, wala hata wasingekuwa na kuchukia. Huyu akaja akasema pia kwamba mara papo nimepata shepu kama la Hamisa Mobetto, sijui itakuwaje mtaani. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema one day yes say amen. Huyu akasema kwamba looking stunning honey. Huyu akasema pia kwamba oya uliweka pilipili kwenye maji ya choo, aliyeweka pilipili kwenye maji ya choo cha stendi Morogoro, Msamvu, hii dunia ni ndogo sana. Anasema nimeghairi safari kwa ajili yake, sisi ni people tutakutana. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema my role model from another world. Huyu akaja akasema pia kwamba Mnyamwezi mwenyewe, kwa sababu kwamba God bless you madam, kwa sababu kwamba Mobetto the queen. Sema wewe mie bwana, nimetoa wimbo kwamba sema wewe mie nimetoa wimbo una siku 10 YouTube, lakini viewers wake da, anasema kweli mziki kazi. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, wewe jiposti tu mwaya, mimi naandika zangu stori za pono, watu wanajimaliza wenyewe huko kwenye peji yangu. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo ndo Hamisa umenoga hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba nikiacha umalaya naweza pata mume kweli? Eti nikiacha umalaya naweza pata mume kweli? Huyu akaja akasema kwamba zamani nilikuwa nadhani Hamisa Mobetto huyu akasema pia kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba unazidi kunawili tu waisee, unapaka nini mwilini Hamisa? Huyu akaja akasema kwamba shabiki wa Hamisa Mobetto gonga like hapa. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe ishi maisha yako mama. Anasema kwamba kila siku hakuna jipya. Huyu akaja akasema kwamba natamani mtu aje ani du. Huyu akaja akasema ukiwa kama dada wa taifa sometimes mwage mna kemea hata haya mavitu ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sio 24/7 unaposti tu viuno vyako. Tushawajua mastaa wa kike, nyie ni wazuri sana. Kwa hivyo jamani, msiendelee tena kutuaminisha, inatosha. Huyu akasema kwamba faida ya uzuri ni kwamba faida ya uzuri na kwamba faida ya uzuri na ila kinachoumia ni sehemu za siri. Yakasema kwamba Hamisa nilikuwa nakupa chabo class jamani wewe. Anasema kwamba lakini sasa hivi nikikupigia simu upokei. So huyu hapa anasema alikuwa anampa chabo Hamisa darasani. Bwana 8 jumlisha 8 ni ngapi? Sibu angalia hapo. Yakasema pia kwamba shida ni hujaamua tu. Anasema kwamba lakini Hamisa wewe ni mzuri, ukitaka muda wowote unaolewa. Yakasema pia kwamba kwa taarifa za ajali tembeleni peji yetu.
Yakasema pia kwamba Hamisa nembo ya kibos. Kwa sababu kwamba ndio anasemaje huyo? Anasema kwamba Aziz Ki njoo uone mwenzio huku. Anasema kwamba Diamond Platnumz hela zake zote kwamba Aziz Ki njoo muone mwenzio huko. Anasema kwamba Diamond Platnumz hela zake zote alihonga kwa huyo. Angalia pia na wewe zisije zikaisha ukaanza kutulilia. Beautiful girl for time made in Tanzania. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba hamjakutana na wazuri nyie mnaomsifia Hamisa Mobetto. Aisee, Hamisa mbona ni wa kawaida. Yakasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba true sister God and everything will be good. Kwamba true sister trust God and everything will be good. Huyu akaja akasema pia kwamba yani naona katika watu wanashuhudia kwamba yani naona katika watu wanaushuhudia mkubwa the end of the year atakuwa Madam Hamisa. Okay, hapa anamaanisha kwamba wana ushuhuda, kwamba naona watu wenye ushuhuda mkubwa mwisho wa mwaka, mmoja wao ni Hamisa Mobetto. Yeye akaja akasema pia kwamba just imagine wewe ndo unamiliki chombo hii Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba anamuona kabisa huyu binti anasema kwamba de. Huyu akaja akasema kwamba kumbe na huko kumechangamka. Yakasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema mimi dunia nimekuja kusindikiza tu wenzangu jamani, na kusubiria kufa, naichukia sana hii dunia. Sasa huyu hapa anasema yeye duniani amekuja kusindikiza wenzake na kusubiria kufa, anaichukia dunia. Do.